Stories to please you people. Ndio unaona wanaweka the sugar factories into problems. Unaelewa? Wanakuja kuambia, oh, bonus, bonus, and they have not had a very structural conversation with sugar millers. So they want to incite farmers again. When I was saying we are fighting for the revival of this Mumias Sugar, tulisema ya kwamba mwanasiasa hana nguvu yoyote katika hii kiwanda. The bosses are the farmers. Sasa mimi leo nimekuja tu kama mkulima kwa sababu hata sifai kukua hapa. Nyinyi muongee mambo yenu hii, kwa sababu wanasiasa ni watu wakora. Wanakuja hivi wanasema sasa, si unajua, si ulisema hiyo maneno hiyo, si umesema ingine hii, si ufanye alafu tutafanya venye umesema. Ndio niliangusha hii Mumias Sugar hii, kwa sababu wanakuja wanaangalia, wanajua Moko ilikuwa inawasaidia nyinyi. Wanasema sasa Moko venye inawasaidia ndio ilikuwa the watchdog. Ndio umeona katika hiyo sugar bill ambayo tulikuwa the Sugar Act ambayo tumepitisha juzi, tukasema mkulima must have a say in the management of the affairs. Ndio tukasema that the outgrowers company must be there, and that is why tulisema ya kwamba the outgrowers company kama Moko zikuwe pale every miller. And because ilikuwa wakakuja wakasema Moko ilikuwa inaongelea mkulima, mkulima, wakakuja wakashikana na bosses wa hapa wakina Kidero wakaangusha Moko. Sasa mkulima akakuwa vulnerable. Ndio sasa mkulima akaanza kunyanyaswa, aungekuja naweza kukosa kuwa na good manager ama operations manager kama Kiumba mwenye anakupatia namba mwenye unaweza mfikia, inakuwa very hard. Mnanipata kweli? So ndio akaangusha Moko, ndio sasa shida za Mumias zikaanzia pale. Ndio hiyo tukasema kwamba every miller must have an outgrowers company, na wakaangusha pia the sugar board because any farm, ndio umeona saa hii AFA iliangusha all crops and every crop want to withdraw from the AFA. Hiyo mambo ati ya food crop, yani yote wakaweka pamoja, na ilikuwa ndio njama wauze. Ndio ukaangalia wale wenye wako watu wa coast ndio ambao wanataka hiyo mambo ya cashew nut wanataka kujitenga, wale sijui ile inaitwa mango beans, ile ndengu wanajitenga, wa cotton wanajitenga, wale wa coffee wanajitenga, tea wameshajitenga. So ndio umeona pia sisi wa sukari tumeng'ang'ana na cartel hakutaka hii sheria ikuwe pale ya kuregulate mambo ya sukari. Unaelewa? So hii ndio umeona hata wakati nilikuja pale nikapiga kelele, nikaambia sasa nyinyi mnafanya hii sugar bill hamjapitisha. Mlikuwa mnanisikia kwa manini? Unajua mimi ndio opposition leader naongeleanga sasa hapo wengine hawaongei. Mimi ndio opposition. Sasa maneno hao wengine wakasema kwa serikali. Wewe lazima kama wewe ni wa opposition. Ndio sasa niongee wasikie ndio haki. Lakini tutakuwa sisi wote nani ataongelea? Si mimi nitakuwa naongelea. So ndio tunaongelea. Hata unasikia maneno ingine wamesema hapa mambo ya bonus. Wanakuja kuambia mambo ya bonus. You see, there are stories to please you people. Ndio unaona wanaweka the sugar factories into problems. Unaelewa? Wanakuja kuambia, oh, bonus, bonus, and they have not had a very structural conversation with sugar millers. So they want to incite farmers against the millers. Ndio mkuje mseme hawafanyi hii, and those are the ways to demoralize our farmers. Instead of them coming and having a conversation with the farmers, before they come and speak to them, giving them false hopes the way they do, they also come for bonus, mnapata na wako wapi? You know me, I like being straightforward. And I want to thank the Kenya Commercial Bank today. And I want to thank Commercial Bank sana. They have really stood with us. Kama ingekuwa banki nyingine, wakati tulileta siasa ilikuja ikakuwa hapa, wamekuja wangesema let us liquidate everything, tuuze Mumias alafu irudi hapa. Lakini through that and through the prayers, na tukasema we don't want to have a briefcase investor. Ndio amepiga Sarai vita, but through your prayers na goodwill leadership ya mbunge wenu kama Peter Salasya yuko pale ya kuongea ukweli, na tukasema mpaka tukapigana vita mpaka tukamaliza. Alafu kitu kingine, nataka nishukuru sana the management. Hii kampuni ilikufa kwa sababu ya ukora ambayo ilikuwa katika weighbridge. And I want to thank them because of the technology ambayo wameleta.
Ati hata miwa yako ikifika saa 6 usiku wakiweka kwa hybrid, ukishika hivi si mliniambia hivyo, hebu niambie, mlidanganya, mniambie ni kweli au ni uongo? Wakulima mnapataka message ya talent. Ni kweli? Baba, khole limo, khole limo, khole limo. And that is it. You see, another advantage ambayo tumekuwa nayo, watoto wetu wamekuwa wakienda pale Nairobi kwenda kufanya attachment. In every 3 months watoto wetu wako hapa wanapata attachment. So hii kampuni inatusaidia kwa vitu mingi, let us keep supporting it 100%. Otherwise, kwa ile kitu ambayo amesema ya corporate CSR, Bwana Kiumba, nakuomba kwa heshima, tuko na mabarabara zetu ziko huko, najua utatusaidia ndio tujengee ili ya kwamba Maola wapi wapi, ili ya kwamba watu wetu appreciate the importance of this company. Otherwise, asanteni sana. Bakulima befu ba Mumias Sugar, ndenyanga khubopa orio muno sana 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 sana. Mimi nikiwa kwa hiyo committee ya agriculture, tutazidi kuwa support na muelect wale viongozi wazuri. Sawa sawa. Omundu nashatsia mukhole background information yaye, manye muno omundu utsa khutetea mukuli. Mutswala mwachakula sa bakora, khandi mutsa khunyakhana. Na ese nenya khutsiakho makhuwa ka election benzakho campaign omundu nobabishira ta. It is your affairs to do due diligence to know that this is the right person for us, the person who can fight for us, give us the right information and all that. Mambo yetu ya sugar levy tunaweka, tunaenda ku make sure tumepitisha katika bunge. Alafu tulikuwa tumeweka pia regulation, nilikuwa nimepitisha policy ya packaging ya sukari. So naenda ku make sure that sukari yetu ya Mumias Sugar, hakuna mtu tu kupackage tu sukari ovyo ovyo. The implementation of the policy ambayo nilipitisha katika bunge iende ianze kuwa implemented, so that tukiwa na sukari ya Mumias Sugar, hatutaki kuona kama wewe sio miller una produce mambo yetu ya sukari. Otherwise, asanteni sana, mzidi kuniombea, nizidi kuwafanyia kazi. Siku moja nitakuwa mtu mkubwa kuliko hii Kenya hii.